Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Mwijaku. Ye Mwijaku tunasema kwamba ni mtu ambaye ameonyesha kwamba utofauti na watu wengi, hataki kukumbwa kumbwa na watu wengi, kwamba watu wengi wanaonekana wanamsupport Diamond, watu wengi wameonekana wameungana na Diamond, hata kama waliokuwa na ugomvi na Diamond, lakini wameonyesha kwamba kwa kipindi hiki inabidi tuonyeshe uzalendo. Hilo neno uzalendo kwake amelitoa, halitaki kulisikia. Ameweza kuposti, tunakumbuka yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba yeye atakuwa anamsupport na atapiga kula kwenda kwa Burna Boy. Toka ilikuwa ni juzi hiyo, na jana ikawa ni story kubwa sana mtandaoni kwamba watu wengi wamejitokeza na kusema tunamsupport Diamond, tunamsupport Diamond. Tumeona Damchomvu, tumeona kina Ray C. Ray C yeye kaweza kulalamika kwamba Diamond zamani alikuwa anavimba, alikuwa anawatukana wasanii wenzake kwamba hawana pesa, kwamba ana hela kuliko nyie. Anaambia kwamba kama wewe yeye akitangaza show peke yake na wasanii wengine wote wa Tanzania wakajikusanya, yeye ndo atakayejaza. Kwa hiyo hicho kitu kwa kinamkera sana, vitu kama vile. Kwa hiyo Ray C ameweza kumchana Diamond, lakini pia akasema kwamba kwa kweli kwa swala la kula mimi nitakupigia, lakini kwa sababu ya uzalendo kwamba tunabidi sasa tuweke uzalendo mbele. Ray C anasema, tumeona kina Damchomvu, tumeona kina watu tofauti tofauti wameweza kusema, lakini sasa yeye Mwijaku anasimamia msimamo wake pale pale kwamba kuna cha uzalendo, mimi nabaki pale pale. Yamekuja akaposti Insta story hapo ujumbe unasema kwamba zile milioni 500 alizolipa Harmonize ilikuwa hazihitaji uzalendo, si ndio? Sasa hapo mimi nashindwa kuelewa Mwijaku, kwani swala la mkataba la kulipa pesa na uzalendo vinaweza kuwa vinaingiliana? Sio kwamba mkataba ni makubaliano ya watu kati ya watu wawili, kwamba wewe na kampuni fulani, kwamba endapo mkataba utamaliza miaka ya mkataba utaondoka free. Kama hujamaliza ukasema uvunje mkataba, maana yake kuna cost yote ambayo utatakiwa ugharamikie au urudishe gharama fulani kwa sababu umevunja mkataba nje ya makubaliano. Sasa anaendelea kusema kwamba pumbavu kabisa nyie, alafu mnataka mziki ukue kwa unafiki wenu. Kama mlitaka uzalendo mngeanza kwenye milioni 500 na nitadili na wanafiki wote moja moja. Huo ni ujumbe wa Mwijaku amewaandika kwamba yeye hataki mambo ya uzalendo. Anasema kwamba zile milioni 500 alizolipa Harmonize ilikuwa hazihitaji uzalendo, si ndio? Pumbavu kabisa nyie, alafu mnataka mziki ukue kwa unafiki wenu. Kama mlitaka uzalendo mngeanza kwenye milioni 500 na nitadili na wanafiki wote moja moja. Kwa maana yake yeye Mwijaku anachoamini kwamba watu wanachokifanya sasa hivi, kuna wengine wanadai kwamba mbona watu wanampost sana Diamond, itakuwa ni unafiki tu, mnanafikiana, hakuna ukweli wote hapo ndani kwamba mnampenda, hapana. Kwa maana yake wananafikia, tunasema kwamba wanachekeana Kichina. Kwa baada ya kusema hivyo Mwijaku watu wamekuja waka comment hapa, comment zimekuwa nyingi sana kwa Mwijaku baada ya kusema kwamba yeye mambo ya uzalendo hakuna, na kwa nini kama ni uzalendo kwa nini mlikubali hadi Harmonize akalipa hiyo pesa yote milioni 500? Kwa hicho kitu yeye anakwambia, anasema kwamba hawezi kuendelea kushabikia kitu kama kile. Huyu hapa anasema kwamba ulizani utafanikiwa na kampeni yako, aibu aibu kwako. Huyu hapa anasema kwamba wanamsapoti kinafiki, hawana lolote, wamebaki kuposti tu kama kuna msiba Twitter, shikamoo, wamejua kumnyosha Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba uelewa mdogo sana blaza. Huyu hapa anasema kwamba choko tu wewe, hauna nguvu yoyote. Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku mwizi wa simu, tuliza takoja. Unajua jana Diva aliweza kusema kwamba kuna mtu japokuwa kumtaja, lakini Baba Levo akaja kusema kwamba ni Mwijaku ashaye kuiba simu, na simu akaulizwa vipi umechukua simu, akakataa. Jamaa alipoitafuta kwa njia ya track, find my phone, akaikuta simu ipo kwa huyo mtu ambaye aliulizwa akakataa, ambao watu walidai kama ni Mwijaku. Huyu hapa anasema kwamba sio wote watakuwa na akili kama zako. Wasanii wengine wanafata upepo kozi, wameona wasipoposti wataonekana kuwa wanachuki. Mpaka hapo umeshawajua vibendera ni kama kina nani. Kongole sana DC wa Insta. Huyu hapa anasema kwamba sasa walivyo wapuuzi wanaacha kuvote wenyewe, wanaposti picha zake. Sasa ngoja tuwaonyeshe sisi ni wakina nani. Huyu hapa anasema kwamba watu wanafiki sana, uzalendo uzalendo, mbona hamtumii shirika lenu posta, mnatumia simu from China? Jamani, sasa mambo ya posta watu washagatoka kitambo sana huko. Huyu hapa anasema kwamba tuna saa eleni cheni, okay, matangazo. Anasema kwamba linapokuja swala la nchi tumia akili sana, la sivyo unayofanya yatakunyang'anya tonge mdomoni.
Siku moja ukiamini ulikuwa unamkomesha msanii, kumbe hujui kesho yako. Elimu nzuri unayojigamba nayo haina maana kama unashindwa kupambana na mambo, labda kama ulipo umefika huwezi kuwa fulani kesho. Huyu hapa namshauri Mwijaku, linapokuja swala la nchi tumia akili sana, la sivyo utafanya unaoyafanya atakunyang'anya tonge mdomoni. Siku moja ukiamini ulikuwa unamkomesha msanii fulani, kumbe hujui kesho yako. Elimu nzuri unayojigamba nayo haina maana kama unashindwa kupambanua mambo, labda kama ulipo umefika huwazi kuwa fulani kesho yako. Huyu hapa anasema kwamba kweli bila DC BET angeisikia South Africa au Nigeria, ila kwa kuwa umewaamsha watu wameweza kumsapoti Mr. Sadala. Huyu hapa anasema kwamba mwanaume unamwombea mwanaume mwenzio afeli, hii dunia bana. Huyu anasema kwamba naam, namna ya kupiga BT. Okay, huyu hapa anaelekeza. Mwijaku, wewe ni baba wa familia yako, lakini bado una mambo ya kitoto sana, sijui hata nikufananishe na nani. Huyu anasema kwamba wanaume wote wazuri. Jamani, matangazo. Anasema uelewa mdogo sana blaza. Huyu hapa anasema kwamba matangazo huyo. Anasema kwamba sema unaona aibu hadi wafanyakazi wenzako wanamsupport mwamba. Kwa hiyo Mwijaku unaumia kuona hadi wafanyakazi wenzako wanamsupport mshikaji. Wanasema zambi watu na mambo. Wanasema kwamba koma na msimamo wako utaomba razi akishinda. Wanasema wewe mwenyewe choka mbaya. Huyu hapa anasema kwamba Bana Boy ndo atakayeshinda. Huyu hapa anasema kwamba wacha kujikosha. Wanasema kwamba mimi nakukubali, unaelewa sana, sio kutosha tu, but sometimes sifa mingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hamna kitu unafanya, unajijaza ujinga mwenyewe. First class ya UDSM unaifanyia uchawa na kina Baba Levo waliokuwa hawajasoma, unajitofautisha vipi na wewe? Ukiwa wewe unajikuta msomi tena wa first definition. Wewe anasema kwamba mchawi wewe. Wewe anasema kwamba ha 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 ha, hauna lolote blaza. Wewe hapa anasema kwamba kwenye kabati uliopromote wewe unalo lolote. Anasema mtu mzima hovyo kabisa. Afadhali umeamsha watu kumuongelea Sadala. Wewe anasema kwamba wewe ni chao wa mikorosho, huna jipya na kichwa lako kama anasema yani na wasiwasi na watu wanaandika matusi. Wewe hapa anasema kwamba kaka Mwijaku, kuwa mzalendo wa nchi yako, acha chuki. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameandika baada ya Mwijaku kusema kwamba mbona Diamond kuonyesha uzalendo yeye hadi akaamua kumtoza Harmonize milioni 500. Kwa nini hilo kitu hamkiona? Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye ndipo Mola akijalia.